Malaika mwingine
Malaika mwingine akatoka kutoka akalia,
tia mundu wako ukavune,
kwa kuwa saa ya mavuno
kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Vuna, vuna, vuna. Hallelujah, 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 hallelujah. Sijasikia vigelegele wanawake, sijasikia vigelegele wanaume. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Amina. Uko tayari? Are you ready? Oh, hallelujah. Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu, yeye atajitambulisha. Mchungaji mwangalizi, tumepata neema ya kuwa naye katika ibada hii. Karibu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa uwepo wangu kwa kusimama hapa sikustahili nisimame hapa, lakini Bwana mwenyewe amenipa kibali. Haleluya. Kwa jina naitwa Edison Makaza, ni mwenyeji wa Kigoma na mimi ni mwangalizi katika kituo cha Nyakitondo. Nilikuja hapa kwa ajili ya mwipo wangu ambaye alikuwa amefiwa na mtoto. Nilifika hapa usiku wa kuamkia Jumamosi. Kumbe imenipendeza kuabudu pamoja na wewe, na nilitamani sana kufika katika maeneo haya. Asante. Basi mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa kusimama hapa ili niseme neno la Mungu, na nitaomba. Baba, asante. Mwana au mimi nimesimama hapa kwa kulisema neno lako Mungu, naomba unipe kibali, na wanaonisikia hakika walisikia neno lako kwa furaha. Ninashukuru kwa kuwa Bwana utaniongoza kwa jina la Yesu, amina. Ujumbe wa somo letu katika ibada ya leo unasema kwamba usipowasamehe. Huu ndio ujumbe wa neno la Mungu. Unasema usipowasamehe. Kumbe hebu tuangalie Injili ya Mathayo sura ya 18 na mstari wa 35. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Huu ndio ujumbe wa neno la Mungu, kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake au wafanyakazi wake. Kumbe mtu mmoja alikuwa anadaiwa shilingi 10,000, yani ameipokonya. Bwana wake anasema utailipa au basi nitakuuza wewe na mke wako na watoto wako. Mtumwa yule akaanguka mbele yake akasema, Bwana nisamehe, niwie radhi, nivumilie, nitaitafuta, nitalipa. Kumbe yule bwana naye akasema nimekusamehe kabisa. Yule aliyesamehewa ile 10,000 naye alikuwa na mtu mwingine aliyemdai shilingi 100, naye akasema, unajua kama ninakudai shilingi 100, shilingi 100 sina, naomba uniwie radhi. Yule aliyesamehewa nyingi hakutaka kusamehe, aliamuru wampeleke kwa kadhi afungwe hadi atakapoilipa. Haleluya! Bwana tufundishe. Kumbe kwa kanisa linalokuwa, kanisa linalokuwa leo tunaambiwa kwamba usipomsamehe na Baba yangu wa mbinguni ndivyo atakavyowatenda ninyi. Kama mtu alisamehewa 10,000, lakini mtu anashindwa kusamehe shilingi 100, yule bwana walipompelekea habari naye amekataa kusamehe, alimjia yule ambaye hakusamehe. Mimi sikukusamehe pesa yote hii, wewe umeshindwaje kumsamehe mtu huyo? Umeshindwaje? Akamchukua akampeleka kwa kadhi. Lakini sisi leo kanisa linalokuwa, tujifunze kumsamehe mwenzetu. Ukitaka kuelewa somo hili kwa utaratibu na wakati wako, utaanzia 23 kushuka. Kumbe hapa kuna mambo matatu ambayo Yesu anataka kwetu tuyafanye, kwamba Yesu anatia mkazo kwa Wakristo kwamba lazima Wawe radhi kusamehe. Mkristo yoyote, Yesu anatia mkazo, uwe radhi kumsamehe mwenzako, uwe radhi kunisamehe mimi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana tufundishe. Jambo la pili hapo, kwamba wapo ambao hawawezi kusamehe wale wanaotubu au wahitaji, kwamba Mungu naye hatawasamehe. Hilo ni jambo la pili. Kwa mtu ambaye hawezi kumsamehe mwenzake au mhitaji au anayetubu kwamba nisamehe, nimekukosea, kwamba na Mungu naye huyo mtu hawezi kumsamehe. Haleluya. Jambo la tatu Bwana Yesu alizoongeza, hii ni kanuni ya muhimu sana ambayo kwa hiyo Mungu huwasamehe, kwamba hii ni muhimu sana. Mungu yeye huwasamehe, na ndivyo ambavyo Biblia imetufunza kwamba msipowasamehe, ndugu zangu, kwa waenda mbinguni, hili ni neno la muhimu sana. Kati ya dunia hii tunamoishi sisi, lazima tuishi, tunapoishi na jamaa na ndugu na marafiki, ni lazima hili neno liwe muhimu kwa Wakristo au kwa kila Mkristo. Hakika nafikiri katika haya nisiongeze wala kupunguza, isipokuwa niombe kwamba Mungu alibariki neno hili. Amina.
Makofi hayatoshi kwa Yehova. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Hebu sema, e Mungu, niumbie roho ya msamaha. Rudia tena, e Mungu, niumbie roho ya msamaha. Oh, haleluya. Yesu akamwambia Petro, Yakobo na Yohana na wale wanafunzi wake, akijibu swali la Petro ya kwamba mara ngapi ninaweza kumsamehe ndugu yangu? Je, ni mara 7? Yesu akasema, sikwambii mara 7, bali 7 mara 70. Ukifanya hesabu ni kila baada ya dakika 3 unamsamehe yeye aliyekukosea. Kila baada ya dakika 3 mtu mmoja anakukosea, mama yako anakukosea, rafiki yako anakukosea, mzee wa kanisa anakukosea, yule ambaye unaenda naye kwaya anakukosea.
Kila baada ya dakika 3. Ni sheria ya Yesu ya kwamba asamehewe. Mgeukie jirani yako, mpe mkono, mwambie yale unayoyajua, yale ambayo umeyasahau, ulionikosea, ninakusamehe. Ninamwomba Yesu ayafute kwa damu ya mwana-kondoo. Oh, haleluya, haleluya. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakaye kumwona Bwana asipokuwa naye. Roho ya kusamehe ni roho inayojenga amani ndani yako. Huwezi kuwa na amani ikiwa hauna roho ya msamaha. Simama pale ulipo. Haleluya. Naomba praise team wafike mahali hapa. Tuletee nyimbo moja ya kuabudu. Roho Mtakatifu anasema na wewe kwa habari ya msamaha. Mama yako amekosea, kaka yako amekosea, ni ndugu zako, ni mume wako amekuumiza, umeshindwa kumtoa katika moyo wako, umeshindwa kumtoa katika moyo wako. Roho Mtakatifu anasema samehe, anasema samehe. Yupo aliyekuumiza, amekuumiza sana, moyo wako unatoa machozi, moyo wako unavuja damu. Haijalishi kwamba unavuja damu, haijalishi kwamba unatoa machozi, samehe upate amani, upate amani. Hauwezi kumwabudu Mungu aliye hai ikiwa hauna amani inayoleta na msamaha. Dunia ina shida, dunia ina mambo mengi, dunia ina makwazo. Yesu akasema makwazo hayana budi kuja, makwazo hayana budi kuja, lakini ujiepushe nayo, jitunze nafsi yako na watu unaoishi nao, na familia unaoishi nao, na wafanyakazi wenzako, ili upate kibali mbele za Mungu wetu aliye hai.
Ninakuja kwako fanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Nyosha mikono yako namna hii. Mtu mmoja mke wake alifariki. Mwanaume mmoja mume wake Alifariki, na alifariki kifo ambacho kilikuwa ni cha kutatanisha. Watu walijiuliza ni nini chanzo cha kifo chake. Mama yule mwili wake ukazikwa, ukapita muda, na ndipo mwanamke mmoja akamwendea yule mwanaume akamwambia, nisamehe, mimi ndio niliua mke wako. Haijalishi ni jambo gani ambalo mtu amekutendea, na hili sio hadithi, ni jambo lililotokea na ndani ya muumini kama wewe wa Pentekoste Motomoto. Ni mimi niliua mke wako, ninaomba unisamehe. Ni mimi niliyefanya ndoa ivunjike, ninaomba unisamehe. Ni mimi niliyefanya wewe utengwe, ufukuzwe katika kwaya, ninaomba unisamehe. Ni mimi niliyotamka neno na likakuumiza ukaondoka, ninaomba unisamehe. Ni mimi niliyotamka neno nikawagombanisha Jacqueline na Joseph, ninaomba unisamehe. Nifinyange. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Tunakwenda mbele za Bwana. Utamwomba Bwana akusamehe, maana imeandikwa katika Mathayo 18:35 ya kwamba vile ambavyo umeshindwa kuwasamehe waliokukosea, Yesu Kristo hatakusamehe, hatakusamehe. Kutokusamehewa ni ukuta, ni ukuta unaozuia maisha yako. Kutokusamehewa ni ukuta, ni ukuta unaozuia huduma, unazuia maendeleo yako, ni ukuta unayefunga furaha na amani. Mwambie Bwana akusamehe. Ni watu wengi hujawasamehe na umewashikilia, maisha yao umeyashikilia, kutoka kwao umekushikilia. Sema, e Yesu, ninakuja mbele zako, wewe mwenye kurehemu, ninaomba unirehemu.
Yesu, ninakuja mbele wewe mwenye kurehemu, ninaomba unirehemu.
Wewe mwenye huruma, ninaomba unihurumie.
Wewe mwenye huruma, ninaomba unihurumie.
Nisamehe Yesu, kwa maana moyoni mwangu nimechukua uchungu, moyoni mwangu, nafsini mwangu nimewabeba watu, nimeshindwa kuwatua, nimeshindwa kuachilia, nimeshindwa kusamehe.
Nisamehe Yesu, kwa maana moyoni mwangu chukua mwangu sina wabeba watu, shindwa
Ee Yesu, leo hii ninawasamehe, ninawaachilia, ninawaachilia walioniumiza, walionitoa machozi, ninawaachilia. Yesu, kwa damu yako, kwa damu yako, futa hukumu, futa ghadhabu juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndugu zangu, juu ya familia yangu, juu ya wazazi wangu, juu ya marafiki zangu, juu ya maisha yangu, ile ghadhabu, ile hukumu, juu ya kazi zangu, juu ya biashara yangu, juu ya afya yangu. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Nenda mbele za Bwana, maana imeandikwa, yeye aliwasamehe, akamwambia mwanamke yule aliyechekelewa akiletoka godoro, akiwa katika godoro, umesamehewa dhambi zako. Yesu akusamehe, Yesu akusamehe. Huo mzigo wote uwaachilie watu waliowashikilia, uwaachilie watu waliogeuza kwako, uwaachilie watu waliokosesha amani, uanze upya, ukue kiroho, uweze kuongezeka, umzalie Bwana matendo katika madhabahu yake. Uwe na umoja wao, uwe na umoja Nao wale waliokuumiza uwe na upendo wao, wale waliokutesa walio na sura yenye furaha, ukiongea nao maneno yako, kunena kwako, kusema kwako, kuwa ni kuwaombea. Waombee waliokukosea, waombee waliokuumiza, waombee waliokukosea, waombee waliokuumiza kwa damu ya mwana-kondoo. Yesu akasema juu ya msalaba, wasamehe Baba, wasamehe Baba, wasamehe. Yesu akalia, Yesu akapaza sauti, Baba wasamehe, kwa sababu hawajui kile wanachokitenda. Wasamehe Mungu wangu, ninakwenda kumwaga damu. Waoshe, waondolee hukumu, waondolee hukumu, waondolee hukumu, waondolee ghadhabu, waondolee hukumu, waondolee ghadhabu. Yesu akusamehe kwa damu ya mwana-kondoo. Ile neno ulilonena, Yesu akusamehe. Yale makwazo uliyoleta, Yesu akusamehe. Anasamehe leo, anasamehe leo, anasamehe leo. Kila kinywa kilicholeta utenganifu, kila kinywa kilicholeta matengano, kila kinywa ambacho hakisamehe, ule moyo ambao unashikilia uondoke, uondoke, unang'oa, uondoke, uondoke, uondoke. Ile roho ya kibaba, roho ya mashetani, roho ya ibilisi, yeye anayechinja, yeye anayeua, ile roho ya kutokusamehe, unasema na wewe ng'oka, unasema na wewe ng'oka, unang'oka, waachilie wanawake hawa, unakuwa, waachilie wanawake hawa, unang'oka, waachilie wanaume hawa kwa upanga wa Roho Mtakatifu, unang'oka, unang'oa, unang'oka, unang'oa, unang'oka, waachilie vijana, waachilie wasichana, waachilie wanaume, waachilie wanawake kwa damu ya mwana-kondoo. Mwili mmoja, mwili mmoja, imani moja, mwili mmoja, imani moja, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Maana waliobatizwa walikufa na Yesu Kristo wakafufuka, na yeye Bwana aliyesema juu ya msalaba, wasamehewe, wasamehewe, wasamehewe. Hawakujua wanalonena juu yako, hawakujua maneno juu yako, habari za maisha yako hawakujua. Wasamehe, wasamehe, waachilie, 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 waachilie. Nafinyanga yule mfinyanzi, amefinyanga yule mfinyanzi, amefinyanga yule aliyeumba, anafinyanga mfinyanzi, anafinyanga, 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 anafinyanga. Moyo wako, roho yako ifinyanga upya kwa jina la Yesu. Wewe mwenye kusamehe usamehe, wewe mwenye huruma utuhurumie. Asamehewe, aachiliwe, asamehewe, aachiliwe, asamehewe, awekwe huru. Waliofungwa na roho ya kutokusamehe wafunguliwe sasa kwa jina la Yesu. Roho zilizofungwa, nafsi zilizofungwa kwa damu ya mwana-kondoo zitoke kwenye kifungo. Ameamuru Bwana Mungu wa Mungu kwa neno lake lenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, kuta zianguke kwa damu ya mwana-kondoo. Kila neno la uchungu, neno la machozi linafutwa kwa damu ya mwana-kondoo. Lifutike sasa, lifutike sasa, lifutike sasa. Wale walioweka alama, alama ya machozi, alama ya kilio, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, uwakaribishe, uwakaribishe, uwakaribishe. Ufungue moyo wako kwa jina la Yesu, ukawakumbatie, ukawakumbatie. Amenena Bwana, amenena Yehova, amenena Bwana kutoka watakatifu pa mbinguni. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako. Wanijua vyema Bwana,
Yesu wanijua
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
wanijua,
Ninahitaji kuomba na wewe, ninahitaji kuomba na wewe roho ya msamaha, Bwana waombe upya. Ninahitaji kuomba na wewe ya kwamba Bwana ang'oe hayo magonjwa, roho ya mauti, roho ya uharibifu ambayo imepandwa, imekuja kuchukua maisha yako. Umetekwa hivi tunavyokuona, sio wewe, ni kivuli chako tu. Bwana anasema, Mungu anasema ni wakati wako, ni siku yako, ni wakati wako, ni siku yako. Sogea mahali hapa, sogea mahali hapa. Amenituma ning'oe, amenituma kubomoa, amenituma kuharibu, amenituma kuangamiza kila kazi za shetani, kila kazi za ibilisi. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Yesu
Bwana amewatuma malaika wake, wale wenye damu katika mikono yao, wale wenye upanga wa Roho Mtakatifu katika mikono yao, na neno la Bwana limeachiliwa. Neno hilo linaweza likagawanya nafsi na roho, linaweza likagawanya mwili na mafuta ndani yake. Neno lake linasema akimwambia Yeremia, Yeremia 23:29, je, neno langu si kama moto na kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande? Ninautuma moto, ninautuma moto, ninautuma moto, ninautuma moto, ninautuma Moto, ninautuma umeme, ninautuma moto, ninautuma umeme, ninautuma moto, ule moto wa Roho Mtakatifu, moto unaotakasa, moto unaotakasa, moto unaosafisha, moto unaoosha, moto unaoyeyusha, uyeyushe roho yako, uyeyushe nafsi yako, uyeyushe mwili wako, uyeyushe nafsi yako, uyeyushe kila sehemu za mwili wako kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ile nuru inakwenda, ile nuru inakwenda, na miale ya nuru, ule utukufu wa sura ya Yehova unakwenda mahala uliposhikiliwa. Lile wingu linatumwa kwa jina la Yesu Kristo, unyanyuliwe mahala ulipowekwa katika yale mashimo, kwenye yale matope. Kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti zinakuachilia, roho ya mauti inakuachilia, roho ya uharibifu inakuachilia. Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana ananena kwa jina la Yesu, uwekwe huru. Bwana akusamehe. Mungu hataangalia makosa yako, Bwana hataangalia makosa yako. Ikiwa moyo wako ukajifungua mbele zake, ukimwambia unaweza kunigusa leo, unaweza kunifinyanga leo, unaweza kunibadilisha leo, unaweza kunifanya chombo kipya. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wapo ambao magonjwa yao, kutekwa kwao ni kwa sababu hawana roho ya msamaha. Na Biblia inasema katika Isaya 49 mstari ule wa 24 ya kwamba wapo wafungwa, wafungwa halali, wafungwa halali, wao ambao wamefunga mioyo yao, ambao wamekataa kuachilia, ambao wamekataa kusamehe. Shetani anapata mlango, anasema nitawafunga, hawa ni halali yangu, hawa ni halali yangu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninauondoa uhalali, ninauondoa uhalali, uhalali wa yule joka, uhalali wa majini, uhalali wa mapepo, wachawi na waganga, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Twende mbele za Bwana, tumwombe huyu Yehova kwa damu ya Mwana-Kondoo, Bwana wa mabwana. Ninasimama maalaika, kwa jina la Yesu, wale wenye upanga mikononi mwao, wale wenye damu, ulio moto utokalao, nami namimina damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo katika madhabahu hii kwa jina la Yesu, kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Yehova samehe, Yehova samehe, Yehova samehe, Yehova samehe ile roho, ule moyo, ule roho, ule moyo ulioumia, ulioumia, utakaswe, usafishwe, utakaswe, usafishwe kwa moto, utakaswe, usafishwe kwa moto, utakaswe, usafishwe kwa moto. Shetani umetumia lango, lango la kutokusamehe, ninakuonya, ninakuamuru uachie, achia familia hii, achia familia hii, uachilie neema, huo ukuta uanguke, huo ukuta uanguke, huo ukuta uanguke, huo ukuta uanguke kwa jina la Yesu. Hati za mashitaka, hati za mashitaka, wachawi wameshitaki, achilia mashitaki, mashetani wameshitaki, ninazifuta, ninazifuta, ninazifuta. Hiyo roho imeng'olewa, imeng'olewa kwa jina la Yesu. Ninafungua malango yakamfungukie neema watoto wake, mume wake, familia yake. Funguka, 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 Efata, funguka, Efata, funguka, Efata, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo mlango uliofungwa ukafunguliwe, ukafunguliwe, ule ukuta uliojengwa ukafunguliwe, ukaanguke, ukaanguke. Yeriko ilifungwa, Yeriko ilifungwa, Yeriko ilifungwa, ilifungwa na ukuta. Ninaubomoa ukuta, ukuta uanguke, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ukuta uanguke, ukuta uanguke, ukuta uanguke. Yeriko inapigwa, huo ukuta unang'olewa kwa moto unang'olewa. Wale makerubi, wale wenye upanga wanakutoa ulikofungiwa kwa jina la Yesu. Njoo, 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 moto unajiunga, moto unang'olewa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Watesi wako, watesi wako na adui zako wametumia mlango wa kutokusamehe. Leo wanapigwa, wanapigwa. Ninakukaribisha, ninakuingiza katika ufalme wanalopigwa, waliokunyeshea kwa damu ya Mwana-Kondoo wanaondolewa, waliokunena mabaya wanaachiliwa kwa jina.
Toka, kila toka, kila toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kikafunguliwe, kikafunguliwe, wewe unayezuia, wewe unayezuia, kila silaha, uache, wewe unayezuia, kila silaha, uache, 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 kila
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika wewe tuponyaye, wewe tuponyaye, wewe tuponyaye, wewe tuponyaye, wewe tuponyaye, katika jina la Yesu tumeshawapoa katika jina la Yesu.
ikafunguliwe, inagawanya mafuta na nyongo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wanapigwa, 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 huyo shetani waliosimama kinyume na mtoto wako, kinyume na Yesu
Kila roho ya kuzimu, roho ya ibilisi, roho ya mateso, katika jina la Yesu, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kwa jina la Yesu, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea, pokea, pokea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina lako, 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 wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Ninautuma moto, ninautuma moto, ninautuma moto, ninautuma moto, ninautuma moto kwa jina la Yesu. Wote walioshindana nao, wote walioshindana nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, vunja kuta zao, vunja nira zao, vunja nira zao, kata kamba zao, kata pingu zao, kata mihimili yao, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kila roho ya uchungu, roho ya uchungu na moto, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Wote walioshindana nao, wote walioshindana nao, wakaleta machungu, wakatoa shangana kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatamka ushindi, ninatamka uzima, ninatamka uponyaji katika jina la Yesu. Kila roho ya mashetani, roho ya kuzimu, roho ya waganga, roho ya wachawi, watu walioshindana na wewe ya kwamba hautaishi, ya kwamba hautaishi, hautaishi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu ninawapiga wote kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea kuinuliwa, pokea mema ambayo Bwana ameliandaa kwa ajili yako. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ile furaha ya Bwana, ule upendo wa Bwana, ile furaha ya Bwana, kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu. Haya, toka, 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 toka nje, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawapiga waganga, tunawapiga waganga, tunawapiga majini yao, tunawapiga majini yao, tunawapiga majini yao, tunawapiga majini yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Achia
kila kiungo, kila kiungo, kila kiungo, inamwaga damu yako, inamwaga damu yako, inamwaga damu yako, inamwaga damu yako katika kila kiungo.
wewe mauti, wewe mauti, achia, achia, moto, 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 moto,
Achilia, achilia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto damu yako, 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 funguka, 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 kwa jina la Yesu, funguka, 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 funguka. Aya, inaamuru, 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 inaamuru kwa jina la Yesu.
Achia,
Kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, kwa jina la Yesu.
Roho za majini, roho za kuzimu, roho za waganga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, pokea ushindi, pokea kuinuliwa, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Moto, moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za majini, roho za kinyonge, roho za wachawi, wachawi nyota, wapiga ramli, wafunga majini, wachawi walishindana na maisha yao, watu ambao walishindana na maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nafanya leta moto,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, haijalishi ni magonjwa, katika jina la Yesu, ninatuma upepo, ninautuma moto, moto tangu uwayo mpaka ukose, tangu uwayo mpaka ukose, tangu uwayo, kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Achia maisha, kwa ni malkia wa
Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kile walichoiba kwenye maisha yako, kile walichoiba kwenye maisha yako, kile walichoiba kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu, wanarudisha, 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 ni uzima, wanarudisha, ni furaha, ni amani, inarudi, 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 kwa jina la Yesu, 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 pokea kuinuliwa, pokea ushindi, pokea kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, vyote walioiba kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mchana wa leo tunawapiga, tunawapiga kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, kwa jina la Yesu wanapigwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Walifunga kwa hirizi zao, tunafungua kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Funguka, funguka maisha yako, funguka roho yako, funguka kwa jina la Yesu, tangu leo katika jina la Yesu.
Tunaachilia uzima, achilia uzima, sema achilia uzima, sema achilia uzima, sema achilia sema achilia, sema achilia, sema achilia, sema achilia.
Pokea Bwana, pokea Bwana, pokea Bwana, pokea Bwana, pokea Bwana, ndio, ndio, nasema hapana, ndio hapana, amri zinasema ya kwamba hapana, mauo, hatauma, hatauma, hatawishi, hayatulie, maajabu ya Bwana, maajabu ya Bwana, maajabu ya Bwana, maajabu ya Bwana. Kila roho, roho ya mauti, roho ya kuzimu, roho ya mauti, roho ya kuzimu, roho ya kifo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haya achia, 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 achia.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwenye kifua, kwenye mgongo, kwenye tumbo, kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, waliokamata viungo vyako vinaachiliwa, mikono yako inaachiliwa. Wamefunga, wamefunga
Kila kuzuia maisha yako,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kifungo, nguvu ya mapepo, nguvu ya
Huyo mtoto aondoke, mashitaka yaondoke, kwa jina la Yesu.
Tunamwita moto ukawashe Bwana chini ya bahari ya wokovu wetu, kwa moto wa damu ya Yesu. Njoo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, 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 njoo kwa jina la Yesu.
Ninarejesha huduma yako, ninarejesha kazi ya Bwana, ninarejesha Yesu, pokea uzima wa
Roho ya magonjwa, achilia mwana kondoo, katika jina la Yesu. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia, achia moto, achia moto, achia moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uganga, roho ya uganga, roho ya uchawi, roho ya mizimu, roho ya urithi, roho ya uzinzi, roho ya uganga, roho ya urithi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, kwa jina la Yesu. Fungua, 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 kwa jina la Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Haya toka, ninakupiga, kupiga, ninakupiga, kupiga, ninakupiga, kupiga, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, ule moto unaongoza tunatamka uponyaji, tunatamka kufunguliwa, tunatamka kurejeshwa, tunatamka urejesho, tunatamka urejesho kwa jina la Yesu.
Ninaungua, ninavunja kila nukta, ninavunja madhabahu yenu, ninavunja kwa jina la Yesu. Haya toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wao waliokushikilia wanapita, unaachiliwa, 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 wao waliokushikilia wanapita, wanapita, unaachiliwa,
Jina la Yesu, wamefanya mabaya ili usiinuke, unainuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uchawi wao uwarudie wao na nyumba zao na watoto wao. George, unafunguliwa, unatoka kwenye madhabahu zao, kwenye madhabahu zao, kwenye madhabahu zao, unatoka. George njoo, George njoo kwa jina la Yesu, unatolewa, unatolewa kwenye nyumba zao, kwenye viwanja vyao, kwenye viwanja vyao, kwenye nyumba zao, kwa jina la
Hallelujah. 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 Amen. Haya. Ita nafsi yake, ita roho yake, ita ufahamu wake, ita akili yake. Hayo ndio maombi yetu. Tuombe.
Jina la Yesu. Ninaifungua kuzimu. Bahari inafunguliwa. Ninaifungua anga inafunguliwa. Ninaifungua ardhi. Ardhi ifunguliwe. Milango ifunguliwe. Milango ifunguliwe. Kwa jina la Yesu. Yule malaika, yule malaika, yule malaika, yule malaika, yule malaika
Hallelujah.
Unatolewa, unatolewa kwenye masira yao kwa jina la Yesu. George njoo, unatoka, unatoka, unatoka kwenye makundi yao, kwenye makundi yao, unatolewa, unatolewa kwenye uchawi wao, unatolewa. Njoo kwa jina la Yesu. Ile nafsi iliyoibiwa inarejeshwa, ule ufahamu umeibiwa unarejeshwa. Njoo kwa jina la Yesu, unaachiliwa. Wao waliokukamata wanapigwa, mikono yao inapigwa, mikono yao inapigwa, miguu yao inapigwa kwa damu ya mwana kondoo. Nami nashuka huko waliko kwa damu ya Yesu, wanapigwa kwa upanga, wanapigwa kwa upanga, wanapigwa kwa upanga, waliokushikilia wanapigwa, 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 wanapigwa. Toka ya Yesu.
Nafsi yako, roho yako, nafsi yako, roho yako inatolewa, inatolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaendelea kuomba kwa ajili ya George, lakini nataka tumalize baadhi ya mambo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna popote, hakuna, Zimeng'olewa. Ile roho ya kutokusamehe imeng'olewa. Vile vizuizi, zile kuta zilizojengwa katika ulimwengu wa roho zimeanguka, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa uwezo wako Roho Mtakatifu. Pokea utukufu. Asante Yesu kwa kuniokoa, kwa kuniponya. Amen. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Endelea kukaa mahali hapo, tuna ibada nyingine nje na tunaendelea na maombi. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Mema. Damu inanena.
Nyayo zinasimama, nyayo zinatembea, zinatoka kwenye magereza, lile gereza chini ya bahari, miguu inatembea, inafuata nyayo za Yesu Kristo. Unaondolewa kuzimu, chini ya ardhi, kwenye bahari, chini ya ardhi, kwenye mchanga, chini ya ardhi, vyote chini ya ardhi, kwenye majumba yao, chini ya ardhi, kwenye mito yao, chini ya ardhi, kwenye mashimo yao, nyayo zinatembea. Njoo ya kufunguliwe, njoo ya kufunguliwe, ninakuhamisha, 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 ninakuhamisha kutoka kwenye ufalme, mipango ya giza, roho ya giza, kwenye ufalme wa Bwana wa damu la Yesu Kristo, yeye aliye hai. Njoo, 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 unaishi tena, unaishi tena, unaishi tena. Ulielewa, ulichukua kivuli chako, akili yako, maarifa yako, ufahamu wako, inakuita njoo, inakuita njoo, inakuita njoo. Kamba za kuzimu, kamba za giza, kamba za mauti zinakatika, ile minyororo inakata kwa utukufu wa siku ya Bwana, kwa umali wa moto, kwa umali wa moto, kwa ule moto wa Roho Mtakatifu.
Njoo, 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 kwa jina la Yesu, njoo, kwa jina la Yesu, afunguliwe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Amen. Haleluya. Basi ile timu ya maendeleo ikusanyike. Niliambiwa vijana, lakini tuanze na timu ya maendeleo. Simama, simama. Vijana tuchukue spika. George. George.
Tuingie kanisani vijana.